Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye PS Mr. Shadrack Mwangolo Mwadime. Nakumbuka ni PS wa State Department of Labor and Skills Development. Kuna mambo mengi tu ambayo lazima tuzungumze, ikiwemo pia story ya kazi majuu. Hiyo tutaiongelea tu PS, eh?
Asante, asante. Ndio kwa maana niko hapa. Nitajibu maswali hayo.
Alright.
Maana vijana wengi pale walikuwa na matumaini ama wako na matumaini ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku labda ameingia kama ni Dubai, kama ameingia Canada, ameingia Uingereza, ameingia Australia.
Ameingia Australia. Yeah.
Kumbe unazitambua pia.
Ujerumani, nazitambua hata Italy,
Ujerumani.
Ndio.
zote hizo.
Lakini sasa hizi changamoto ambazo zinapatikana kidogo ndo zinaleta utata.
Okay.
Bwana PS, tunashukuru kwamba uko hapa kujibu maswali, na wale wote ambao kuna maswali yao 0719012700 ndio nambari zetu.
Kweli.
Aidha pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi ndani ya 22277.
Alright, so nafikiri na tutaanzia hapo tu bwana PS, eh?
Safi.
Kazi majuu.
Kweli.
What is it?
Kazi majuu, kwanza lazima tutambue kwamba Wakenya wenyewe wamekuwa wakienda ng'ambo
Okay.
Ndio.
kwa muda mrefu. Ya, wameenda Amerika, wameenda UK, wameenda Canada, wameenda Saudia wengi, ya, wengi wameenda Qatar.
Okay.
Sio kwamba ni jambo ambalo limeanza wakati huu.
Okay.
Limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Kile ambacho tunafanya sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba jambo hili linatendeka in a very structured and organized way.
Is it structured kweli PS?
Iko structured sana. Wacha nikuelezee ile mikakati ambayo tumeiweka kwa wakati huu.
Okay.
Ni vile tu hatukatai kuna shida ambazo zimetendeka.
Okay.
Na mahali kuna binadamu ambapo anaishi sharti kuwe na tabu moja ama ingine. Lakini sio kwamba lile lengo ambalo limewekwa halitimiki.
Okay.
Jambo la kwanza, tuko na ile inaitwa National Employment Authority.
All right.
Hii ni parastatal ambayo ilianzishwa.
Okay.
Kazi yake ni kuhakikisha Mkenya amepata kazi kwa njia safi. Kama kuna wale wanaitwa private recruitment agency, wanafanyia haki wa Kenya. That is the reason why it exists.
Kenyans have applied and they are saying, as government, PS, you guys are playing with Kenyans' lives.
Ndio. Namna gani?
Kwa sababu kuna Wakenya ambao wameapply na umesikia hizo stories, that they hakuna hizo kazi.
Ndio. Kweli. Wiki iliyopita I flagged off about 40 young people ambao walikuwa wanaenda United Arab Emirates.
Yes. You are used to flagging off as a government.
We are used to it.
Yes.
Yes, ndo nakwambia hiyo ni hakikisho kwamba kuna watu wanaenda.
Yeah. Yeah, but you are used to it. You are flagging off because you are used to flagging off as government.
Ehe, ndo nakuelezea hilo ni hakikisho kwamba kuna Wakenya wanaenda ng'ambo ambao wamepitia zile njia ambazo tumeziweka wakaweza ndio, kwani sio flag, huwezi kwenda huko airport, mtu wako na tikiti anaingia ndege anaenda ng'ambo na useme huyo ni mtalii ambaye anaenda huko kufanya utalii.
Okay. All right. Wanaenda kweli? Wanaenda. Okay. Okay.
Huyo atasindikizwa basi na watu wake na familia yake, atasindikizwa na bwana PS.
Oh, all right. Okay.
Haitawezekana namna hiyo. Wakati unaponiona nimefika airport ni kwamba mikakati yote ambayo ilitakikana kufuatiliwa imefuatiliwa na mtu ameenda ng'ambo.
Yeah. Yeah. Okay. All right.
Nikuelezee Solomon, for the last 2 years Wakenya ambao wameenda ng'ambo ni zaidi ya 200,000.
Yes. Okay. Ah, okay.
And we have the statistics. This is how we determine the statistics. Ili Wakenya waone tunasema ndio.
All right. But you've had the cases, Bwana PS.
Acha kwanza nikuelezee ni jinsi gani basi nitaweza wewe pamoja na mashabiki ambao wanatusikiza, wale ambao wanatusikiliza wajue kwamba hili ni jambo la ukweli.
All right.
Kila recruitment agency that is legally registered.
Okay.
Yeah? Na ukienda hata kwa website utaona zile zote ziko na wino mweusi, black ink, hizo ni sawa.
Okay. All right.
Zile ambazo ziko na mwino mwekundu, red ink, tunasema hizo ziko na dosari, msifanye kazi na hao.
Okay. All right.
Sasa zile ziko na wino mweusi huturudishia returns every month, kutuelezea ndo hawa wameenda, na kuna process ile inaitwa attestation.
All right. Okay. All right.
Zile kazi lazima zihakikishiwe kwamba ziko na ubalozi wetu huko ng'ambo.
Okay. All right.
So once zimehakikishwa ziko, zinakuwa uploaded on the system.
All right.
Ukienda kwa NEA, National Employment Authority website, utaziona zimewekwa pale, pamoja na ile private recruitment agency ambayo inawapeleka huko ng'ambo.
All right. Okay.
Ndio.
That is how tunathibitisha kwamba ni Kweli wameenda na wanafanya kazi huko.
Okay.
Haya, ya pili, ukiangalia zile zinaitwa diaspora remittances, pesa za Wakenya wanafanya kazi huko ng'ambo ambazo wanazirudisha nyumbani.
Yes. Okay.
Na hizo ni kulingana na zile record ambazo tuko nazo za Central Bank of Kenya, ni zaidi ya bilioni 4.5 dola.
4 billion.
4.95 billion, nearly 5 billion.
That's a good amount.
5 billion US dollars.
All right.
Yeah, so kile ambacho tunasema kiko na vile nilivyotaja hapo mbeleni, sio kwamba hili ni jambo la serikali hii tu imeanzisha.
All right.
It has been going on.
Okay.
But we have to ensure that the interest of Kenyans are safeguarded even as they are working abroad.
Uh-huh. All right.
Their interests are safeguarded even as they are going through the process.
Okay.
That is the reason why we have the National Employment Authority.
Okay.
Sasa najua kuna shida hapo, sijakataa.
Yes.
Kuna tabu ambazo ziko na kuna jinsi ya kuzitatua tabu hizo.
Okay.
Ndio kwa maana nimefika.
Okay. Tabu ni gani?
Tabu ya kwanza, tuko na rogue recruitment agencies.
Yes. Okay.
Kuna travel agencies ambao watamweleza Mkenya, oh, utapata visitors visa, ukienda huko basi utaweza kupata kazi.
Ndio.
Huo ni urongo mtupu.
Why don't you close these agencies, Bwana PS?
No, unasikia nimetaja kuna zingine ambazo haziko registered.
Ndio.
Okay. Okay.
Yani ni matapeli.
Okay.
Hivi PS, labda katika muonekano wa mimi kama Mkenya wa kawaida ambaye labda sina hii elimu ya kujua baina ya agencies ambazo zimesajiliwa, ni vigezo gani labda mimi nikienda kutafuta agency nafaa kuangalia?
Sajiliwa. Sasa kile ambacho tunawaambia Wakenya, na Wakenya wako na elimu to some extent,
Ndio.
Okay.
wamesoma. Tunawaambia enda kwanza kwa National Employment Authority website.
Ndio.
All right.
Angalia zile zote ambazo zimeandikwa ziko sawa na wino mweusi.
Ndio.
Zile ambazo ziko na wino mwekundu ni hatari. Wachana nazo, usiziguze.
Okay.
Ndio.
Haya, Wakenya wamezoea social media.
Ndio.
Wataenda kwa social media waone Rio ame advertise agency yake kwamba anapeleka watu Canada. Mara moja tu utoe sijui 5,000 registration na nini. Hujaangalia ukweli wa hiyo agency kama kweli inapeleka watu ama haipeleki watu.
Ndio.
You know? Wewe umekimbia kwa haraka na kupeana pesa zako 5,000.
Ndio.
Mimi kile naomba Wakenya, jamani, pesa kupata hapa nchini Kenya ni ngumu.
All right.
Hata hiyo 5,000 ni pesa mtu ametoa jasho.
Bwana PS, labda katika maoni yako kwa wale ambao wanashughulika katika hizi kazi, kuna wengine labda kwa sababu ukiangalia mitandao siku hizi imepanuka vile ulivyosema, kuna wengine wana advertise mpaka kazi zao pale kwa TikTok.
Ndio. Kweli.
Wanakuambia kwamba hata niko na mtu ambaye amesafiri. Kuna wengine tunapokuwa wamechapishwa mavazi na video za kuonyesha kwamba wanasafiri. Je, katika ofisi yako baada ya kuona kwamba hawa watu huwa ni walaghai, ni sheria ama ni hatua gani ambazo zinachukuliwa kali?
Ndio.
Maana tumeona ambao wanashikwa, kesho wanarudi, wanafungua agency nyingine na jina lingine.
Yeah. Yeah.
Sawa, jina tofauti, watu ni wale wale.
Ni wale wale.
Ni hatua gani zile kali ambazo zinafaa kuchukuliwa ama labda mnazipanga kufanya kuhakikisha kwamba hawajirudii?
Sasa la kwanza, swali nzuri kabisa hilo. Jambo la kwanza ambalo tumefanya, tulikuwa na agency karibu 1,200 tulipochukua utawala.
Ndio. Ndio.
Tumezirudisha, tumezipunguza, zimefika 550 kwa
Ndio.
Okay.
wakati huu.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ni kukwambia kwamba karibu 700 zimewekwa kando. Na tumewaeleza Wakenya kwamba hizi msifanye kazi nao kabisa.
Ndio.
Usifike hapo, hata kwa ofisi zao, hata kwa mtandao, hata kwa social media, wakati wanatangazwa wako na kazi, musijaribu. Haya, jana ile list ambayo nilikuwa nimepata kutoka kwa National Employment Authority, because they are the regulators, niliandika kwa CID kusema jamani, hawa wanafaa wapelekwe kotini, wasionekane kamwe
Ndio.
Okay.
wakifanya kazi ati wanasema wanapeleka Wakenya huko ng'ambo, kwa sababu kazi yao duni, kazi yao ni ukora, kazi yao haiwezekani kabisa kuendelea kuwadanganya Wakenya.
Ndio.
So we've reduced the number. Kile ambacho ninasema ni hiki, yani just as a way kuhamasisha Wakenya, tafadhali sana kwanza angalia website.
Ndio. Ndio.
Yeah? Pili, ukiwa na tashwishi tuko na toll free number.
Unaweza kupiga hata kama hutaki kuangalia ile website. Tuko na toll free number, unaweza kupiga ulize swali hiyo.
Ndio.
Nimekutana na mtu anaitwa Solomon, anasema kwamba anapeleka watu ng'ambo.
Yeah. Yes.
Hebu angalia kama jamaa huyu ako registered ama hayuko registered. Hiyo tu na watakujibu.
Yeah.
And it's a toll free number, hulipi chochote.
Ndio.
Bwana PS, wakati ambapo rais alikuwa anapiga campaign, one of the things ambao alikuwa amesema ni kwamba unajua hii ni serikali ya bodaboda, hii ni serikali ya mama mboga.
Ndio.
And we were hoping ya kwamba these jobs zitakuwa created hapa. What is this fuss about going out?
So hiyo kile ambacho natajia ni bottom up economic transformation.
Yeah, bottom up economic transformation model.
Transformation agenda.
Na tulikuwa tumesema ya kwamba jamani, hapa tutakuja jamani. Hii mama ya bodaboda hii. Hii mambo ya nini hapa? Si tutakuja tutengeneze hii maneno hii.
Kweli.
Tutatafuta kazi hapa hapa tu.
Hapa hapa tu zitapatikana.
Sasa mbona mnataka kutupeleka Dubai jamani?
Haya, sasa kile ambacho kilichoko ni hiki.
Okay.
Ndo Wakenya waweze kuelewa. Nimetaja kwamba kuna kazi mtandaoni, kuna kazi kwa ground, ndo hizo ambazo unazitaja, kuna kazi baharini na kuna kazi majuu.
Yeah. All right.
Ukiangalia idadi ya vijana ambao wanatoka shule nchini Kenya kwa wakati huu, tuko na watoto karibu milioni 1.
Yes. Okay.
Ndio.
Na tunazungumzia kutoka primary school, wale ambao wanatoka secondary school, wale wanatoka kutoka technical university, wale ambao wanatoka kutoka, I mean, technical institutions na technical universities.
Okay.
1 million. Kwa uchumi wetu kwa wakati huu, wale watoto ambao tunaweza kuandika ni karibu 200,000.
All right. Okay.
And we are talking of both the public and the private sector. Kwa hivyo kuna watoto karibu 800,000 ambao lazima tuangalie maslahi yao.
All right.
Haya, kuna zile pesa ambazo tunapeana, zile za Uwezo Fund na Youth Enterprise Fund, ili kijana akitaka kujimudu mwenyewe kuanzisha biashara yake, basi aweze kuanzisha biashara yake.
All right.
Na ni pesa nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa. Hiyo utakubaliana na mimi Solomon, hata kuna wengi ambao hawajazilipa kwa wakati huu.
Okay. Yeah, very true.
Wako wengi, lakini tunawa encourage tu, manake unapolipa unapata tena hundi kubwa zaidi.
Very true. Very true.
Ulianza pengine na 500, utapata 5,000, utapata 50,000, utapata 100,000, utapata hata 500,000. Kuna wengine wamepata hata milioni 1 kuanzisha
All right.
Ndio.
biashara zao. Kwa hivyo hiyo ndo jinsi ya kuwasaidia.
Okay.
Lakini tunasema namna hii, Solomon amemaliza shule, yuko nyumbani, hataki kufanya biashara, you know, yeye anataka kazi, masomo yake yaweze kumsaidia.
Yeah. Sijasema, lakini pia sijasema sitaki kufanya biashara, eh.
Nasema tu kama mfano.
Yeah.
Natoa tu kama mfano.
Okay.
Sasa kijana huyu utamwambia kaa, subiri.
Yeah.
Baada ya miaka 5 uchumi utakuwa umepanuka ndo tuweze kuandika.
Okay.
Wewe unahitaji kuoa, unahitaji kununua gari, unahitaji pengine kujenga nyumba yako.
Very true. Very true.
You are a social being.
Yeah.
A human being is a social being.
Yeah, very true.
Lazima uhakikishe kwamba kuna maendeleo kwa maisha yako.
Very true.
So hatuwezi kukuambia kaa tu, ngojea, usubiri mpaka wakati uchumi umepanuka.
All right.
Haya, ya pili ni hili. Huko nchi za ng'ambo, hasa Europa, ya average age ni 45 years. Wako na ile tunasema kwa Kiingereza aging population, yani wazee ni wengi kuliko vijana.
Ndio.
Sasa kuna kazi nyingi zinapatikana pale.
All right.
Hapa nchini Kenya tuko na young population, asilimia 65 ni vijana, wale ambao wako less than 35 years, na ndo hao ambao hawana kazi.
Okay.
Sasa tunasema jamani, kuna kazi zinapatikana pale na ni kazi nzuri.
Yeah.
Hatutafuti tu kazi duni zile ambazo tulikuwa tunaambiwa unskilled labor. Tumeanza kusign bilateral labor agreements na Ujerumani mwaka uliopita, tumesign na Austria, we are pursuing one with Italy, we are pursuing another one with United Kingdom ya professionals across the board, sio tu wale madaktari na manasi ambao wamekuwa wakienda huko.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Ya, na nchi nyingi zingine, Canada tunatafuta hiyo pia, US tulikuwa tuna negotiate na hao last year kama kutakuwa na uwezekano. Hata kuna walimu najua wameenda kufundisha huko. Tulikuwa tuna flag off early this year.
Yeah.
So kile tunasema ni hiki, kama kuna nafasi inapatikana nzuri ambayo inahakikisha interest zako zimeangaliwa, kwa nini usiende huko ng'ambo ukafanya kazi miaka 2, 3, 5, urudi nyumbani?
Okay. Okay. Yeah.
Na huu ndilo.
Bwana PS, labda ningependa kugusia hapo hapo.
Yeah, main man.
Bwana Alfred Mutua, ambaye ndio waziri wa kazi na ulinzi wa jamii, kulikuwa na hii program maalum ya ajira za ng'ambo. Na katika hiyo programu kulitokea tetesi, baadhi ya Wakenya wakisema ya kwamba wengine waliahidiwa nafasi, wengine wamejisajili nafasi, lakini kufikia sasa inasemekana wengine hawajaenda na hawajapata hizo nafasi. Labda kwa yule Mkenya ambaye angetaka kujua uwazi wa kupata hizi nafasi ndani ya serikali, akijua kwamba labda ndani ya serikali mimi nitakuwa protected, kwamba itakuwa ni guaranteed kuliko kwenda katika wale mawakala wengine ambao wanaweza kanilaghai. Je, ukweli upo kwamba kuna baadhi ya vijana, baadhi ya Wakenya ambao wanaona ya kwamba hawakutendewa haki katika programu hiyo?
Ya, ukweli ni kwamba uchumi wetu unaongozwa na private sector.
Ndio.
Ya, uchumi wetu hauongozwi na serikali. Serikali kazi ambayo hufanya ni kuhakikisha kwamba wale ambao wako kwa private sector wanafanya kazi kulingana na sheria.
Ndio.
Sasa kile ambacho nakitaja ni hiki. Ni kweli aliketi na hasa Qatar, ya waziri mwenzake wa Qatar akamwahidi kazi karibu 8,000, ya, na akasema hizo kazi zipitie the private sector. Hizo tunasema private recruitment agencies.
Okay.
Ya. Kwa hivyo wale ambao wanafanya recruitment ni PRAs. Private recruitment agencies. Ni kweli kuna malalamisho ambayo yaliletwa kuhusiana na kazi hizo zingine. Wengine wameenda ng'ambo, wengine bado hawako. Hawajapata nafasi hizo. So kile ambacho serikali inafanya kwa wakati huu ni kuchambua na kuona ni wapi kuna shida, ni wapi ambao private recruitment agency pengine ilichukua pesa na hawaja tafuta kazi zile ambazo waliahidi, ili tuweze kuchukua hatua.
Ndio.
So kile ambacho nataka Mkenya aelewe ya, ni kwamba hata Alfred Mutua waziri akitoa ahadi kwamba kuna kazi ambazo zimepatikana, kwa sababu ni kazi yetu, ndo that's the reason why we are signing bilateral labor agreements.
Ndio. Ndio.
Ni private sector ama ile recruitment agency ambayo itachukua kazi hizo na iweze kufanya the processing mpaka Mkenya aende ng'ambo.
This is a post ambao waziri alifanya 3 days ago, bwana PS, eh?
Kweli.
Jobs, jobs, 2000 jobs in Dubai. I want to read the comments za Wakenya and then utatupatia maoni yako. Athman Gamero anasema mshaanza tena. Kim Tony anasema pelekea nyanyako hizo kazi. Oscar Kaemba anasema Mutua, stop blackmailing us. If these jobs are genuine, resign and go work there. These are the comments za Wakenya.
Naona hasira ziko.
What do you have to say, PS?
Kile ambacho nitaweza kusema ni hiki. Of course kuna hasira kama huyo wa mwisho kusema kwa nini niende nifanye kazi ng'ambo?
Yeah.
Si afadhali nipate kazi hapa. Lakini nafikiri nimefafanua vyema sana kwamba kuna mambo ambayo serikali inajaribu kufanya uchumi uweze kupanuka.
All right.
Let me tell you the first thing that the government is doing. Kuna vile tunaziita mifunguo tano ya dhahabu. Yani five golden keys. The first one is micro and fiscal policies ambazo tunaziweka.
All right. Very true.
Macro policies ni za kuhakikisha kwamba uchumi utapanuka within maybe 3 or 4 years. Fiscal policies ni ile tax regime ambayo inawekwa.
All right. Okay.
Sasa kile ambacho serikali inajaribu kufanya kwa macro policies ni kupanua industries, ya, ili ziweze kuandika Wakenya wengi vile iwezekanavyo.
Very true. Very true. All right.
Fiscal policies ni kuangalia tax regime ambayo inawekwa isimnyanyase mwananchi ili awe na pesa mfukoni. Let me give you an example kulingana na ile finance bill ambayo tunaisubiri kwa wakati huu. Wamepeana tax exemption kwa pension. For example, Mkenya yote ambaye amefika umri wa kuretire na apate pension yake haitawekwa tax. Unaona, hiyo ni kuhakikisha kwamba pesa ziwe nyingi za huyu mtu aweze kuzitumia katika uchumi.
Okay.
Hata wale ambao wako na kandarasi, pengine hujangojea ukafika miaka 60 ndio retire, lakini wale ambao wako na contracts, kuna ile inaitwa gratuity. Gratuity utapatiwa tax free ili hiyo pesa yote uitumie.
Okay.
Haya, Kulingana na private sector, we mwenyewe Solomon, ukitoka unaenda kufanya kazi huko Mombasa, unalipwa ile inaitwa per diem, ile accommodation pamoja na transport.
Very true. Yeah.
Ilikuwa ikifika 2,000 unaanza kuwekewa tax. Kwa wakati huu imetolewa.
Okay.
Ya, ili uwe na pesa nyingi mfukoni, ukifika pale Mombasa uwe na pesa ya kununua mandizi kutoka kwa mama mboga.
Very true.
You know?
Very true.
Na vitu vingine ambao utaweza kutumia pesa ile. Yani you're injecting more money into the economy.
Okay.
Alafu kuna infrastructure. Manake infrastructure tunajaribu vile iwezekanavyo tuweke stima ile inaitwa last mile project, tuweke mabarabara ili ukiwa na pengine vyakula vyako ambavyo umekuza na umepata vingine unaweza kuuza, yeah?
Alright.
Basi transport iwe rahisi kwa wewe kufika kwa ile market.
Okay.
So hiyo ndo tunasema ni infrastructure.
Alright.
Haya, kuna ile tunaita value chain. Yaani kama uko na mifugo yako, for example, yeah?
Yeah.
Isiwe tu unapata pesa kulingana na ile nyama ambayo unauza.
Very true.
Yeah? Hata ile ngozi. In fact ukienda nchi kama ya Italy, wana value ngozi zaidi kuliko hata nyama. Manake ile ngozi iko na vitu vingi ambao unaweza kufanya, ile tunaita value chain, ni viatu, ni pengine ni jackets, ni mifuko na kadhalika.
Yeah.
So there are value chains that you can pursue. What I'm trying to say is this.
Yes.
Ni kweli uchumi kwa wakati huu haujapanuka, lakini tunajaribu vile tuwezavyo tuweze kupanua.
Tupanue, yeah.
Haya, yule ambaye analia anasema pengine hizi kazi sizo za halali, pengine swali ambalo tungeuliza basi, wale ambao wameenda wameendaje?
Yeah.
You know?
Yeah.
Maanake kuna watu wamesafiri, kuna watu wamepata kazi
Ndio.
Okay.
kwa wakati huu.
Okay.
Wale wameenda kwa sababu kazi zilipatikana.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo tusidharau tu chochote ambacho tunakiona na kusema hakiwezekani.
Yeah.
You know, let's not be pessimistic.
Okay.
Mahali kuna shida tutaangalia.
Yeah.
Lakini let's not kill the project because tumeona pengine mtu mmoja ama wawili.
Yeah. And challenges are gonna be there.
And challenges are gonna be there.
Bwana PS, a very difficult position you are in right now. right?
Yeah, true.
It's a very difficult position indeed. Na vile ulivyosema Bwana PS kwamba tusiangalie tu
Ya ubaya tu, wale ambao wameenda
Kweli.
Kwa uzuri, Yeah.
People have gone.
Lakini vile vile pia lazima tuangalie kwamba wanasema once beaten Ndio.
Twice shy. Nakubali.
Na lazima pia tu rectify areas ambazo kidogo tunaona kidogo zinaweza zikaleta utata.
Sikatai. Ndo kwa maana tuko kama serikali, binadamu wowote uketi na kuangalia mahali kuna shida itatuliwe.
Ndio. Kabla ukuje katika interview, baadhi ya Wakenya walikuwa na maswali kidogo ya kuuliza, na moja ya maswali ambayo kidogo nitakuuliza hapa, maswali manne tu kwa mpigo, ni kuangazia maswala yote ya yale maswala yote ya ufadhili ya masomo ya Uasin Gishu pale. Waliokuwa wamepewa ahadi ya kwamba wataenda kusomeshwa ng'ambo. Nadhani kufikia sasa habari hiyo iko kwa meza yako. Sasa sijui katika maoni yako, kama hapo pale ambapo unaona kazi yako tayari ni ngumu, uko na mengi ya kudeliver, alafu unasikia tetesi kama hizi pale ambapo unapata familia inabidi paka wameuza ng'ombe, wameuza mashamba, imani yao yote ikijua ya kwamba mwisho wa siku mtoto wangu anapata fursa iliyoletwa na serikali ya Kenya ama mkono wote wa serikali kuhakikisha kwamba ameenda ng'ambo. Hawa viongozi ambao walihusika katika sakata kama hii, Bwana PS, kwa maoni yako, ni hatua gani ambazo unaona ni mwafaka ndio iwe funzo kwa viongozi ambao wanachukua ofisi za umma na kufanya mambo ambao hayafai kwa wananchi ambao wameweka pale?
Kwanza ni mambo mabaya, hayafai vile ulivyoyataja. Haitakikani mambo hayo yatendeke. Na ndo kwa maana tulipeleka mambo haya kwa polisi, kwa CID wafanye investigations, kwa sababu kama umechukua pesa ya mwananchi ukimpatia ahadi fulani na hujaitimiza, ile tunasema obtaining money by false pretense, iko kwa sheria ya Kenya kwamba mtu ambaye anachukua pesa kwa njia ya udanganyifu ni sharti apelekwe kotini afungwe.
Ndio. Ndio.
You know, that is the reality. So tumepeleka kesi hizi kotini, tumepeleka sorry kwa polisi. Ni polisi sasa wazipeleke kotini, kwa sababu vile unavyojua ya tuko na DPP, Directorate of Public Prosecution, ambaye anafanya kazi na CID. Akiona kesi imetimia ya kupelekwa kotini, atapeleka kotini. Kwa hivyo hatua ya leba ni kuifikisha kwa polisi, tuambie jamani, hapa kuna dosari, hapa kuna shida ambayo inatakikana kuangaliwa. Lakini hatuoshi mikono yetu.
Tuseme basi tumepeana huko na kuiachilia pale. We have to be proactive kuhakikisha kwamba Mkenya mwingine asije pia akadanganywa pesa zake zikachukuliwa.
Ndio.
Sasa uniulize ni jambo gani ambalo tumefanya kuhakikisha mambo haya yatendeki tena.
Ndio.
Kile ambacho tumefanya kwa huu muda ambao nimekuwa kama PS, tumejaribu kuongeza idadi ya wafanyikazi wa serikali wanaohudumu katika National Employment Authority, tukawasambaza hadi mashinani. Ninavyoongea hapa, umezungumza kuhusu hii kesi ya Uasin Gishu. Tuko na ofisi tumefungua huko Uasin Gishu, National Employment Authority, ili Mkenya yoyote akiona mwingine ameamka na kusema, "Oh, nitawapeleka Australia, nitawapeleka sijui wapi, United States of America," aende huko kwa ile ofisi aulize jambo hili ni la ukweli ama la, kuna uhakika kuhusiana na jambo hili?
Ndio.
Atajibiwa, kwa sababu yule ni mfanyikazi wa serikali.
Ndio.
Hata yule mfanyikazi asipomjibu hapo hapo, atamweleza, "Nipatie muda kidogo, I confirm with the people concerned, nikurudishie majibu."
Alright.
Ndio.
Tumewapeleka sehemu za pwani, Mombasa tumefungua ofisi.
Ndio.
Tumefungua ofisi hata Malindi, tumefungua ofisi hata yani sehemu tofauti tofauti, Kisumu, Eldoret, nimetaja Eldoret, Nakuru, wako pale. Tumewapeleka hata Huduma Centers, ili Mkenya yoyote ambaye anaingia kwa Huduma Center akiuliza mambo ya kuajiri ama kuajiriwa ni wapi ambapo naweza kupata usaidizi, aende kwa ile ofisi. Kwa hivyo kile ambacho nakitaja ni hiki, tunajaribu kutafuta suluhu za haraka, Mkenya asidanganywe.
Ndio. Talking about Mkenya, kuna Mkenya hapa anavuta waya, labda tusikie.
Asidanganywe. By the way, kabla ya kushika hiyo simu hapo, my brother Mainman Rio, PS Mary Waithera Mwangi ako Abu Dhabi na anasema Zuli, ni mwambie PS ukweli ama ni nyamaze?
Yeah. Ndio.
Aseme ukweli.
Anasema ya kwamba ukweli ni kwamba utaambiwa kuna kazi, alafu ukifika huku unakuwa stranded na kazi yenyewe hakuna.
Sasa nijibu ile.
Okay.
You remember kuanzia hapo mwanzo nimesema we have to do it in a structured and organized way.
Very.
Hatutazuia Mkenya akitaka kwenda huko ng'ambo kufanya kazi.
Okay.
But anaenda kwa njia gani? Ni agency gani ambayo imemwambia kuna kazi? Ni wale ambao nimewataja, travel agency, wanakuambia uende kama mtalii.
Okay. Yeah. Wale matapeli. Okay.
Uende kama mtalii, hati ukifika huko utapata work permit. Kwa sababu hiyo haiwezekani. You cannot convert a tourism visa into a work permit ati umefika at the country of destination.
Yes. Ah, very true. Very true. Very true.
Ndio.
Very.
Haiwezekani.
Yeah.
Work permit unapatiwa hapa ukiwa hapa hapa Kenya.
Okay. Okay.
Hivi bwana PS, vile bado kwa pointi ya Zuli, kuna matamshi, kuna neno nililisikia, sijui ni kukemboi ama ni kufanya nini jamani?
Ukemboi, yeah.
Ni kukemboi sio?
Sisi ilikuwa tunaita Mastora way.
Mastora way.
Mastora way.
Okay. So ya
Hiyo ni yetu ya PS anajua,
Mtaa natoka huko,
unaisikia
PS unajua
naielewa, tunatoka sehemu moja.
tumetoka sehemu moja na PS.
Sasa bwana PS, katika hii ofisi yako sisi ni Wakenya na Wakenya ni wajanja.
Kweli.
Kwa ofisi yako najua umeona namna tofauti tofauti ya Wakenya wanajipata katika mataifa tofauti tofauti.
Kweli.
Sawa, yaweza kuwa amekosea. Amefika kule labda katika hali ya uchochole huku ikabidi atafute namna ya kujifikisha kule.
Kweli kweli.
Bwana PS amefika pale, labda ile kazi ambayo alikuwa anatarajia, labda ni mtu ni msomi kabisa. Amefika pale, kazi ambayo kidogo alikuwa anatarajia, mazingira yake kidogo ni magumu. Na tumekuwa tukiangalia kanda za baadhi ya Wakenya ambao wanalia kuteswa, kupigwa, wengine wanauawa.
Hayafai kweli. Kweli.
Huyu Mkenya aamue ya kwamba basi not enough is enough. Najua niliingia kwa njia ambayo sio mwafaka, lakini mwili wangu kibinadamu tu najitafutia pale pengine, aamue kukemboi. Yuko barabarani, yuko pale, hana mbele hana nyuma.
Kweli.
Huyo bado ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Anapata usaidizi gani? Maanake tumeona kanda nyingi wanasema kweli mimi nimekemboi, nimetoroka, lakini nimejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa embassy na imeshindikana. Haki zake zinaishia anapofika huko, ama bado sio Mkenya?
Haki zake lazima zihifadhiwe. Ni Mkenya.
Ndio.
Mahali kokote ambapo ako ng'ambo ni Mkenya.
Ndio.
Na anafaa angaliwe kama Mkenya. Sio kwamba ati ni mtu alienda ni mkora amefanya nini, hapana, ni Mkenya. So kile ambacho tunafanya kwa wakati huu, tumeanza afisi za leba huko nchini ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Kama huko Riyadh Tayari tuko na labor attaché anaitwa Makaa.
Alright.
You know? And you can reach out to the labor attaché, yeah, ili aweze kukusaidia. Lengo letu ni hili. Ikiwezekana tuwatume hawa maleba attaché mahali ambapo Wakenya wako kwa wengi kwa wakati huu, kwa sababu hatuwezi kuwatuma kila mahali duniani. Fedha vile unavyojua za serikali hazitaweza kutosha, lakini tujaribu mahali ambapo Wakenya wako wengi tutume labor attaché. Hata huko Saudia tunataka tutume mwingine huko Jeddah.
Okay.
Ya, ili wawe wawili wa kusaidiana.
Ndio.
Haya, Ujerumani tunatuma mwingine kwa wakati huu. Qatar tumetuma mwingine, aliripoti 3 days ago. Hata alinipigia simu kuniambia nimewasili, sasa nimeanza kazi. United Arab Emirates tumekuwa na mmoja, tuna mreplace, tunapeleka mwingine kwa wakati huu kwa sababu contract yake kwa ile muda ambaye alikuwa amepatiwa imeisha, sasa lazima arudi nyumbani. Geneva tuko na moja. Tunataka kupeleka mwingine UK. Kile ambacho nakitaja ni hiki. Yule afisa wa leba kazi yake itakuwa Mkenya yoyote akifika huko, kitu cha kwanza aende ajisajili naye. Tujue kwamba wewe Ray uko mahali fulani Jeddah, uko ndani, unafanya kazi kwa kampuni fulani, namba yako ya simu ndo hii, namba ya afisa ya serikali ni hii. Manake umeandikwa kwa serikali kufanya kazi huko, na kazi yako ndo hiyo ya kuchunga maslahi ya Mkenya anapofanya kazi huko ng'ambo. Ili Mkenya akiwa na shida yoyote mara moja kupigie simu, amejua uko wapi, ataweza kuwasiliana na serikali ya mahali ambapo unafanya kazi. Kama kuna shida wakimbie huko, waweze kutatua shida yako. Kama pengine ni mwajiri ambaye anakutesa kwa njia yoyote ile, because Wakenya hawafai kufanya kazi siku 7 kwa wiki. You know, it is not possible.
Na yapo malalamishi ya Wakenya ambao wanasema ya kwamba tumeajiriwa kwa hizi kampuni na wengine wanapewa overtime. Sisi sababu sisi ni wageni tunalazimika kufanya masaa mengi. Na vile vile ukiangalia pia niko na baadhi ya watu ambao wako kule ng'ambo wanasema kwamba hata mazingira ya kulala Basic need.
hayafai.
Wanalala kwenye zile zinaitwa cubes. Na unapata cube moja wameshia kama vitanda, na ni documentary, ukipata muda unaweza kaangalia pale ndani ya YouTube, ukaangalia au mazingira Ndio.
kwa haraka. Kile ambacho kilichoko wakati mwingine wa Kenya pia wanatafuta mahali pa kukaa wengi so that they can make savings. Yeah, there is that other aspect also.
Okay.
Yeah, muna rent mahali munakaa wengi huko ndani, you know, but the object of course hamkai ati kabisa in such a situation mnakaa kama sardines, you know. No, but mnakaa in a fairly decent, you know, accommodation.
Yeah.
The object is unataka uweze kuweka savings mingi, uweke pesa ambazo zitaweza kukusaidia unaporudi. Ukienda utafute makazi ambayo rent iko juu, obviously savings zako zitakuwa chini. Kwa hivyo kuna wale ambao wanafanya makusudi, lakini kuna wale ambao pengine wamewekwa pale na zile kampuni. Sasa ndo kwa maana nasema wakiweza kulalamika, yule labor attaché atafika pale amuulize mwajiri, ni kwa nini unaweka watu hawa waishi kwa mazingira ambao ni duni namna hii, ambao hayafai hata kwa binadamu. Hapo ndo maswali yanaanza. So it becomes a diplomatic issue between our country and that particular country.
Lakini hivi niulize Bwana PS, mbona haya malalamishi hatuyasikii katika mataifa kama US, Canada, Australia? Mbona haya matatizo sana sana katika mataifa ya Kiarabu Arabu?
Ni kweli, na ndio kwa maana unajua huko nchi za Amerika, nchi za Europa, ukiangalia human rights records zao na pengine constitution yao, you know, ina safeguard hizo interests, yeah? Lakini ukienda nchi zingine pengine constitution iko tofauti. Sasa kile ambacho tunafanya ni mambo mawili, yeah? Number one, tunataka tusome ile constitution, tutume mawakili waiangalie, kwa sababu nchi kama Filipino imeweza kufaulu. Tuangalie ile constitution, tujue ni jinsi gani constitution yao wenyewe itaweza kuangalia maslahi ya watu wetu, yani to safeguard the interest of our people. That is number one, because ukijua basi utaweza kuitumia hata kwenda kotini na kulalamika na kupigania haki za watu wako.
Ndio. Haki yako.
Ya pili ambayo tunajaribu kufanya kwa wakati huu tukitumia organizations mbili, kuna International Labour Organization na kuna International Organization for Migration. Tunajaribu kufanya tuweke agreement mpya that is human rights based.
Ndio.
Unaona, tumewasukuma sana kulingana na zile model bilateral labor agreements ambazo tuko nazo kwa wakati huu na kuuliza, jamani, ni kweli tumekuwa na hii BLA lakini haiangalii maslahi ya watu wetu. Can we sign afresh a bilateral labor agreement that is human rights based kulingana na ile model ambayo tuko nayo?
All right. Bwana PS, I want to congratulate. I mean, I've been following up na kile ambacho unafanya and I want to congratulate you na kazi ambayo unafanya. You're doing an amazing job and you coming na kusema ya kwamba you know what, I'm here.
Asante ndugu. Na jaribu.
Tuongee hii mambo wazi wazi tu. Otherwise ingekuwa ni kama kuna kuficha, si ungeingia mitini tu.
Ningekataa hata kuja hapa. Ningesema sitaki maswali ya Wakenya. Lakini niko tayari.
Ungeingia mitini tu. And nice suit, by the way.
Oh, thank you, thank you, my brother.
Labda tukiongea upande huko tu.
Kuna swali hapa, kuna swali anaitwa Harrison Adero.
Ndio.
Anasema uliza bwana PS Zuli tafadhali, wale watu waliahidiwa pesa kule Uasin Gishu yalienda aje na Governor Mandago? Aliwaahidi ama aliwahadaa wa Kenya? Ambia bwana PS tafadhali, tuliibiwa pesa na Mandago na hatua gani walimchukulia?
Kile ambacho kilitendeka, kesi hiyo ilienda mpaka Senate. Nakumbuka hata the Labor Committee ya Senate is seized of the matter na walipeana recommendation. Parliament na Senate is an oversight body. Hiyo ndo inaangalia serikali inafanya jambo gani, na wanaweza toa recommendations tofauti tofauti. Wanaweza kusema kesi iende EACC, wanaweza kusema kesi iende CID, wanaweza kusema mtu huyu anafaa, ile evidence ambayo imetolewa mambo ipelekwe kotini. So I know Senate is seized of the matter and they made recommendations as to the action that needs to be taken.
Okay. Kabla ya kupokea simu hapo, ndugu yangu Main Manrio, na nafikiri Main Manrio alikuwa amegusia hili swali bwana PS ya kwamba a lot of Kenyans are suffering in the Arab countries.
Kweli.
How do we handle this, PS?
Yeah, so there are two things.
Okay.
Number one, we must appreciate kwamba kuna Wakenya wengi huku Arabuni. In fact, nimetaja tu sahihi kwamba zile remittances ambazo tunapata, yani zile pesa za Wakenya $4.95 billion.
Umesema ni 4 billion. All right.
Yeah, ile the highest amount ambayo inaingia nchini inatoka United States of America.
Okay.
Ya pili ni Saudi Arabia, utashangaa.
Yeah.
Manake tuko I'm telling you, tuko na Wakenya zaidi ya 200,000 ama ni 250 ambao wanafanya kazi huko Saudia.
For real?
Na sio wote ambao ni domestic workers. Kazi za yaya na kadhalika. Kuna wengine wako in the finance industry. Kuna wengine wako kwa industries zingine ambazo za production of different goods and services. Kwa hivyo tusiseme tu kana kwamba ni wale ambao wanafanya kazi nyumbani, ambao haki zao zimedhulumiwa.
All right.
Yeah? Ni Wakenya wengi ambao wanafanya huko. Ni kweli kuna malalamishi mengi, but you see also the numbers. Umenitajia pia makemboi ambao wako pale, walienda ati wafanye kazi mahali fulani wakatoroka, wanaitwa kemboi, manake kemboi ni mtu wa mbio. So ametoka kazi, amekimbia mbio, akaenda kwingine.
Yeah, na akakimbia tu. PS, have you been to these countries?
Yes, I've been there and I know the challenges that are there. I'm interacting with the people. You know, the reason why I'm telling you this is ukienda ukipata kwamba kuna shida, utaweka mikakati ya kuweza kutatua.
Okay.
Ndo kazi yangu hiyo.
Yeah.
Nijaribu kuweka mikakati na tuzidi kupunguza malalamisho hayo.
Kwa sababu kwa sababu ni message ya Stella, anasema ukienda kwa Waroma utafanya ya Waroma.
Kweli.
PS Solomon Zuli Mainman Rio, how I wish pia angeenda ajue what people are going through na rights za Wakenya ziko wapi. PS.
Rights za Wakenya lazima tuhakikishe kwamba zimekuwa observed.
Alright.
Yeah, hilo ndo jambo ambalo natia mkazo. Nikizungumza kuhusu human rights based bilateral labor agreement, sio kwamba ni jambo nitaweza kulitatua kesho, lakini ninajikakamua. Yeah, that is the hope I want to give Kenyans.
Very true.
Najikakamua, najaribu ni jinsi gani nitaweza kuhakikisha kama Wafilipino ambao wanaishi huko haki zao zimehifadhiwa.
Ya, kama kuna Wahindi wanafanya kazi, haki zao zimehifadhiwa.
Alright.
Hiyo sio, it's not rocket science. I'll be able to crack it also and ensure kwamba haki za Wakenya pia zimehifadhiwa.
Yes. Okay. My brother hapa anaitwa Nicholas Mimari anasema morning Zuli pamoja na PS na Main Manrio. Anasema mimi am a community health assistant. Ask PS if I can work abroad if possible. Hapa Kenya naona mambo imeharibika.
Na wako na ujuzi, ako na ujuzi, amesema yeye ni community health worker, ni kupatia hakikisho kwamba tayari anapata ka allowance ambayo anajimudu nayo kutoka kwa Ministry of Health na kwa county government.
Yes. Okay. Yeah. Okay. All right.
Lakini ya pili anasema anataka atumie ujuzi ambao ako nao apate pesa zaidi.
Yes.
Sasa kuna wale tunaita health assistants ambao tayari nimepata nafasi huko Ujerumani, wanaweza kwenda kufanya kazi huko.
Okay.
Shida ni kwamba ni lugha, because unaenda kufanya kazi pengine na watu ambao ni wagonjwa na kadhalika, lazima wazungumzie.
Yeah.
Manake utafika huko uanze kumuongelesha kwa Kiswahili aweze kuelewa ni kitu gani ambacho unaongea.
Very true. Very true.
Sasa lugha ni lazima.
Yeah.
Kwa hivyo lazima mtu ajikakamue pia aweze kujua, asome lugha.
Asomee lugha kidogo. Yeah.
No.
Mama Njogu najua Kijerumani. Mama Njogu ni boss wetu hapa.
Aha, anaongea Kijerumani?
Mimi ndo najua Kijerumani.
Oh, okay, sawa.
So PS tutaongea chini ya kamera.
0719012700 asubuhi ya leo. Wewe kama Mkenya tunakupatia nafasi ya kuongea na PS. Una mpango wa kuenda ng'ambo ama umekuwa ng'ambo, una mtu ambaye ako ng'ambo, je, ni mambo gani ambayo ungetaka asubuhi ya leo bwana PS alainishe na yaweke wazi, uhakikisha kwamba unapotaka kusafiri basi uko salama na uko wazi. Bila kupoteza wakati, simu zipo wazi. Hello, good morning.
Good morning, Mandrio.
Yes, bwana Dan, ongea na PS anakusikiza asubuhi ya leo.
Ndio kutoka Nakuru.
Yes, Dan boy.
PS hajajibu swali, kuna Mkenya amemuuliza hapo hivyo. Ameuliza aje? Hello.
Ameuliza aje Dan?
Ameuliza unakuta Mkenya anatoka hapa Kenya anaenda kazi nje, labda ameahidiwa tuseme anaenda kufanya kazi ya supermarket, alafu ukifika huko unapewa kazi yenye si hiyo. Hiyo masuala wanashughulikiaje?
Anaitwa Dan, ngoja tushike nyingine bwana PS, tutakuwa tunazijibu zote kwa mpigo. Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes baba.
Manrio na Zuli na mgeni wetu.
Yes.
Rakama Derrick nikiwa Kakamega.
Yes, Derrick.
Yes, mimi nauliza mgeni wangu, mimi nilikuwa na plani za kuenda ng'ambo, ni qualification gani zenye naweza kuwa nazo ndio zikuwa allowed kuenda ng'ambo?
Anaitisha qualifications za kwenda ng'ambo huyo. Haya, shike moja hapo. Hello.
Mchungaji Pastor Jackson Hamasi Sikelo nalo nikiwa hapa Nakuru. Swali langu ni kwamba kweli niko na mama huko ambaye ananiambia ako huko Qatar na ananiambia anakaa vizuri sana, lakini swali langu ni kwamba wanalalamika wakifika ile mshahara waliambiwa hapa sio yenye iko huko.
Yes, mchungaji.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Morning.
Kama kawa ni Rasta Manshadi kutoka upande wa Elgeyo Marakwet.
Yes, Ras.
Salamia bwana PS.
Ah, salama chazipata.
Nilikuwa naulizaje?
Yes.
Sidhani kama PS anajua kitu yenye inaendelea kwa huko Saudi Arabia. Kwa mimi niko na sister yangu alienda huko. Alifuata kila kitu yenye ilikuwa inatakikana. Kufika huko akapata kazi ya nyumba. Yenye alikuwa ameahidiwa ni kazi ya supermarket, lakini kufika huko akapelekwa kuwa maid, kazi ya kufanya kwa nyumba. Contract yake ilikuwa karibu iishe. Kenye alifanyiwa sidhani kama mtu mwingine anatamani kufanyiwa tena. Alifika nyumbani kama analia, ana kila kitu, alipokonywa kila kitu, na alikuwa anataka kuuliwa wakati contract yake ilikuwa inataka kuisha. So nilikuwa nataka kumuuliza bwana PS, please sikia ground, sikia kitu kenye Wakenya wanafanyiwa huko kwa Saudi Arabia, please. Nilikuwa tu naomba hivyo.
Bwana PS, nadhani umesikia maoni ya Wakenya, labda kama unaweza kujibu.
Kabisa nimesikia hata hicho kilio ambacho mwenzangu huko Marakwet amekitoa ni kilio cha haki ya, na kile ambacho nitasema ni hiki.
Hatulazimishi Wakenya kwenda ng'ambo kamwe, wala hatutaki kufanya hilo.
Ndio.
Ni mtu na hiari yake.
Lakini tuwatafutie kazi hapa basi PS.
Ndio, kwa maana nilisema kuna zile
Na yako ni ya leba.
Kabisa, kuna zile keys nimezitaja, golden keys ambazo nilitaja hapo mbele. Lakini nijibu maswali kwanza,
Oh, alright.
Yeah.
alafu nitarudia hapo.
Tujibu maswali. Okay.
Yeah. Kile ambacho amesema ni alikuwa aende afanye kazi supermarket. Mwishowe akapelekwa afanye kazi ya nyumba.
Yeah.
Na ndo nafikiri ndo hilo hilo swali liliulizwa la kwanza. Wakati kuna mabadiliko, mtu alikuwa afanye kazi hii, amefika pale akaambiwa fanya kazi ingine.
Yeah.
Sasa kwanza kile ambacho yule leba atachia atauliza ni nipatie kandarasi yako. Yaani ile contract ambayo uliweka kidole ikasema kwamba utakuwa unalipwa pesa fulani na utakuwa unafanya kazi fulani.
Yeah.
Hapo ndio mwanzo.
Yeah. Yeah.
Na vile nilivyotaja, suluhu ni afisa wa serikali wetu ambaye ataweza kupigania haki za Wakenya wakati wako huko. Kwa sababu huyo msichana pengine angelijua kuna leba atachi ambao kazi yake ni hiyo tu peke yake, amfuate.
Yeah.
Tungeuliza swali hilo kwanza kupitia kwa serikali.
Yeah.
Hii ni contract ambayo mtu ameweka kidole kwamba alipe pesa fulani na afanye kazi fulani.
All right. Okay.
Ni kwa nini imebadilika? Alafu kulikuwa na lile swali la pili, mchungaji alisema kwamba ako na mtu anamfahamu anafanya kazi huko na anaishi vyema. Ndio ametaja namna hiyo.
Yeah.
Lakini akataja tena mambo ya mshahara. Nafikiri nimejibu hilo.
Labda bwana PS ukishikilia hilo, tumpishe bwana Victor Mulama tupatie habari za saa 3, alafu tukirudi tu kwa dakika 2 tu, dakika 2 peke yake tumalize kabisa.
Ehe. Okay. Ehe. Tumalizie. Haya, sawa.
Shukran tena sana. Dakika ni 7 zimekatika ndani ya saa 3, tuko na PS Shadrack Mwangolo Mwadime, na pole bwana PS tumekuweka kidogo, lakini ni Wakenya kidogo walikuwa wanaomba muda na wewe jamani.
Kabisa, ni haki ya Wakenya. Ni haki ya Wakenya kabisa. Kwa hivyo nitakaa kwa muda ambapo wananihitaji.
Dakika 5 tu, labda kwa yale maswali ambayo Wakenya walikuwa wameuliza kwa heshima yao, kama tunaweza tukayapitia haraka upesi tukupate kukuachilia asubuhi ya leo.
Haya. Ehe. So swali lingine ambalo liliulizwa ni kuhusu qualifications. Ni qualifications gani ambao Mkenya akiwa nazo basi ataweza kupata zile kazi huko ng'ambo.
Ndio.
Kile ambacho nitaweza kumwambia Mkenya huyu ni aende kwa National Employment Authority website.
Ndio.
Kuna zile kazi ambazo zimewekwa pale kulingana na the registered private recruitment agency.
Ndio.
Sasa kila kazi iko na requirements.
Yeah.
Ya, kama unahitaji kufanya kazi ya pengine computer IT, lazima uwe na qualifications fulani. Kama ni kazi za supermarket, pengine kuna qualifications fulani.
Ndio.
Vile nilivyotaja hapo mbeleni, kuna kazi ambao lugha ya kigeni ni lazima, ni sharti, basi lazima utimize kile.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho anasema ni huyu aende huko kwa ile website aangalie pengine masomo yake na zile kazi ambazo ziko, kama zimeambatana basi aweke application na ataweza kwenda ng'ambo.
Okay.
Alafu swali ambalo lilikuwa limeulizwa na ndugu yangu Solomon kuhusiana na ni jambo gani ambalo tunafanya kuhakikisha Wakenya wanapata kazi hapa within nchini hapa hapa. Nilitaja yale mengine macro and fiscal policies, infrastructure ambayo tumeweka.
Yeah. Yeah.
Pengine ile ambayo nilikuwa sijataja ni zile tunaziita social enablers.
Oh,
All right.
Yeah?
okay.
Social enablers kama unavyojua kwa wakati huu kuna SHA. Najua Wakenya wengine wanalalamika, wengine wamefaidika, lakini kile ambacho tunakilenga ni hiki.
Yes.
Ya, yani badala ya Mkenya kusumbuka kuchanga kila wakati anapokuwa na pengine a relative ama mtu wa familia ambaye ameugua, ya, tunajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha kwamba serikali ichukue mzigo huo.
Yeah.
Na unajua SHA is a net. Kila mtu ameweka kitu chake kidogo kidogo.
Yeah.
Ndugu yangu Solomon akiwa mgonjwa basi aweze kufaidika, alipiwe zile hospital bill zake.
Yeah. Very true, very true.
Sasa tunavyofanya vile ni tunajaribu kuhakikisha kwamba zile pesa ungetumia katika hali ya kumwangalia maslahi, kuangalia maslahi ya huyo mtu wa familia yako zimeingia mfukoni mwako.
Yeah. Yeah.
Yani tutoe hiyo burden ndio uwe na pesa za kuweza kutumia.
Yeah.
Pengine kama we ni mfanyabiashara basi uanzishe biashara na uendeshe vizuri.
Uh-huh. Yeah. PS, we celebrate you so much and thank you so much for coming through, PS, na kuweka vitu wazi tu.
Thank you, my brother. Thank you.
Ndio.
Asante.
You know, they say kama ni uongo utaogopa.
Ndio.
Kweli.
Lakini kama ni ukweli we will have to speak about these things.
Tutaweka wazi tu.
And thank you so much, PS, for coming through na kuweka mambo bayana. Do we invest abroad or we invest here?
Asante. Invest in Kenya. Uenda upate pesa huko ng'ambo, ulete hapa.
Leta hapa.
Anaitwa PS, the one and only Bwana Shadrack Mwangolo Mwadime, State Department of Labor and Skills Development. Tunasema ni asante siku ya leo na tunakuombea kila laheri katika kazi yako.
Asante ndugu. Amina.
Sio ofisi rahisi, hatuionei
Asante. Yeah.
Ah, see, yeah.
wivu na tunakuombea Mungu akupatie uwezo wa kukamilisha.
PS, I don't want to be in your position kabisa.
I'm telling you, mahali pagumu lakini tunajikakamua.
Unalala kweli?
Au usingizi saa ingine upote.
Tunakuombea kila laheri, tunaomba kwamba kuna mkutano pa kukimbilia na tunakuombea kwamba unakoenda wahudumie wa Kenya.
Asante.
Kazi nzuri na wewe piga na tusongeshe Kenya pamoja.
Asante. Asante. Nashukuru.
Karibu sana.
Alright.
Asanteni sana kwa kunikaribisha.
Asante sana PS, bila shaka.
Asante.
Na by the way PS, tumetoka sehemu moja eh? Lakini we don't admire your position.